You guys, and I'm wishing you guys a happy Monday. I hope you guys are not feeling Monday blues. Juu huku base hatujuangi vitu kama Monday blues. Hapa tumechangamka. Kama kawaida, welcome to the Base Boys podcast. Tutaanza tukienda round kujiintroduce. Mimi kama kawaida, I am Kimberly, I am manager, I am TikToker, addiction counselor, recovery zote. Next tuko na nani?
Wagwan, mimi naitwa Lokwang Kaplan. Tara, niko hapa.
Otiwa community.
Best Boys.
Otiwa community.
Ati alafu nani huko kwa kona?
Kama vile mnasikiaga Don Kaka.
Ati
Kabisa kabisa, hapa RasGwanDeProphet hapa. Leo mazeka topic ni ghetto youth bana. Unajua mazee jo, kuna vile tunachekingi maghetto youth huwa wamesahaulika sana kwa hii community. Juu unakuta yani vitu zile mbaya mbaya wanasemaga tu ni ghetto. So leo tuko hapa mazee na mamuri wangu hapa kidiscuss hizo story, na hata wewe ukiwa na ka comment pale tufurahia na ka comment at least tuelewe mbona kuna kuanga hivyo hapo saa
Ati ati hapo sasa. Ati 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 ati. Na you check out pia ngoma yake, ako na ngoma inaitwa Ghetto Youth manze, hapo YouTube mdundo kila.
ghetto youth
Lakini kwanza tuanze mahali fulani. Ghetto ni kusema aje?
kabisa.
Ghetto ni nini?
Ehe. Mhm.
Ghetto ni nini?
Mi Kaloki, ghetto, mi nimegrow ghetto.
Eh.
Na bado nimegrow street.
Ehe.
Juu nilikuwa natoka ghetto naingia street.
Ehe. Ati
Mm.
So, afu nimegrow ghetto ingine, ghetto different sana na maghetto zingine. Like ghetto iko west side, uptown, yani iko Irish, hapo tu
ehe. Mhm. Mhm.
Mm.
katikati. Ghetto ni poa, lakini bado unaweza kuta iko na machallenges pia.
Mm.
Mhm.
Kama youth ukigrow, unaweza kuwa
Mhm. Mhm.
Mm.
comfortable juu unapata bado kama ni mavuzen, pesa iko down.
Mhm. Mhm.
Unakuta unaweza kula hata githeri ya dhati, unaweza kada unalipa thao keja, alafu unakuwa comfortable.
Ati ah, wow. Chai ya 30 bob ya mbao hapo mapochi pochi. Aha.
Kabisa.
Alafu bado mi nimesimama kwa wall.
Aha.
Ukitoka tu hiyo ghetto hivi uangalie life ingine, unakuta watu wana live poa, watu wako na apartment, watu wako na nini.
Ehe. Ati ati na wewe unacheki aje ghetto?
Ah, jo, lakini alafu ghetto, mimi napenda sana ghetto juu ghetto ndio ni foundation yangu.
Mm.
Unakuta ghetto ndio imefanya ni grow, ndio ni make it. Unacheki mamakoro wetu ghetto, wana hustle sana ndo sisi kama watoi wao to grow, to better in future, to our help pia.
Hapo. Hapo. Oti we ghetto ni aje kwako?
Oh, ghetto naweza sema ghetto ni mtaa duni.
Ehe. Aha.
Na mtaa duni unapataga watu wako tofauti. Kuna wale wa kiwango hapo chini na hapo pia katika kati.
Mm. Chini. Mm. Hata mi huonaje, mi huona ni kama ghetto ni kama hapo ndio msee huanzia life poa, yani ndio life huwa chini poa.
Yaani watu wamechanganyika. Kabisa.
Lakini sasa kuna vile unakuta juu ya pale hivyo hiyo design, unakuta kuna vile hata kwa community wamewachilia wasee, yani ukisikia wewe unaishi ghetto, unakuta tu wameanza majaji hapo, we labda huu ni dingo nini, sijui unasikianga hivyo ama
Majaji manze, nini, ni ukweli fadhe,
Kweli kweli kweli, ni true, ni
mi
juu
Wanatujudge
true.
huonanga hivyo eh?
unakuta maboi wengi sana fadhe wenye wanatoka ghetto wanaonekana kani watu wanachapana ni madingo.
sana sana sana. Ehe. Ehe. Mahuru fulani rough, si ndio?
Na wewe maybe wewe hata unaenda job ama nini, lakini sasa
Mm,
Ehe, ehe.
juu umetoka ghetto unakuta hata wale mafadhela wanakufuata, yani ile like umebeba bag na iko na tools unaenda kujenga something, so wanaona ni kama umeji
Ehe. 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 So ghetto na street ni vitu mbili tofauti
mm,
sana.
mumesema. Alafu ghetto ni mixture of every kind of person. Unapata ghetto kuna apartment, kuna nyumba ya mabati hapo, kuna aina yote. Mtu anafanya kazi tao 9 to 5 anapata 35K, lakini kuna mwingine pia mama mboga kwa mabati yake. Lakini kuna hiyo judgment ya tiju hao watu wametoka hii mahali inaitwa ghetto. Na ghetto tunasema tofauti ya ghetto na mahali kama Runda ni gani? Ni manyumba, ni plumbing, ni location.
Kuna tofauti mob sana.
Ehe.
Ghetto sana sana
Unacheki
Ehe, ehe.
unakuta kuna yani ni msee anaanza life.
Ehe.
Unaweza kuta kuna ule amejenga poa kakija kake vizuri, amejaza tu vitu.
Aha. Aha. Ehe.
Kuna ule tu amepata kakiwanja pale, amejenga kakija kama pepa hivyo, yani ni pahali pa kuanzia life, unaona.
Aha. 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 So it is just home, si ndio?
foundation
Na hiyo judgment ni kwa nini?
Ni home iko poa na iko poa, yani ni juu ya ile environment iko pale, so unakuta hao watu wame make it wanabebanga ni kama mtu wa ghetto si mtu,
Ehe. Ehe.
Na wenyewe wametoka ghetto, hata kama sio labda wazazi, si ndio?
Unaona, anaishi maisha chini. Kabisa wengi wao hata ukiwauliza akianza kukupatia story atakuambia ameanzia ghetto, lakini sasa juu amekuja amegrow pale hivyo, hataki kuonyeshana
Hapo. Ehe. Ehe. Ehe.
Hiyo ghetto.
Ehe, ehe.
Anaona ni kama amefika.
ama wewe Otile, si unaonanga hivyo?
Hiyo huwaga inaenda hivi,
Na pia ghetto kwanza
Ehe.
unajua
hakuna life tamu kama ya ghetto.
Ati hakuna maisha tabu kama mbona?
Hakuna life tamu kama ya ghetto.
Hebu tuambie.
Ukiwa unakaa ghetto, maisha yako unakaa London.
Ehe.
Unakaa hata kuliko ama Ukongo na kwa hizo manyumba za mamawe.
Ehe, ehe. Ehe.
Na kwa hizo manyumba za mamawe, lakini shida tupu.
Ehe.
Umejaa taharuki. Tembea mchana mzima kwa gari tu ni madawa ndani mzima. Unaona ghetto, unakaa kama Okongo.
Ati, ehe.
Yeye mwenyewe akilala kibedi kia 9 by 4, unaona alikangunia kitu kutuliza.
Ati. Ehe.
Hayo
Toe hapa.
Uko na peace, ndio uko na peace. Ah, ehe.
kama mtu ako London.
Sasa nimesikia hiyo sana. So peace, mtu akupata peace haimaanishi lazima ukuwe ghetto ama runda. Peace inatokanga ndani ya mtu, si ndio? So huyo mtu ako hapo ghetto imaanishi ati juu ako kwa hiyo struggle ati huyo mtu ako unhappy, ati hana raha. Kwanza labda ako na raha zaidi. Si mimi nimezaliwa ghetto, nimezaliwa kwa hiyo nyumba yangu ya mabati, unaona. Nimeenda chuo lakini pesa ya secondary imekatika, unaona. Madhe yako hapo kona kakiosk hapo anapika machapo jioni. Mimi kama ghetto youth, future yangu unaweza ni advice aje?
Unafaa kuwa na positive mind. Unaona mokoro wako na hustle, hiyo machapo umesema.
Ehe.
Anapika nini? Wewe kama youth hufai kuwa kama saa mokoro, unafaa ukigrow unatoa mokoro ghetto. Like naelewa lazima kuwe na future.
Ati so usiingie crime, usiingie ma crime.
So hapana, si lazima uingie crime.
Era ni mingi.
Aha.
Unapiga mboka tu zako, umake sure pia mokoro anatoka hiyo ghetto.
Ehe. Ehe.
Hiyo ndo yeye kwanza amekuzalia ghetto. Wewe ni mghetto kabisa.
Ehe. Ehe, ehe.
Alafu from there sasa wewe unafaa pia kumtoa.
Ehe.
Ufocus,
Ati, ehe.
Ya focus ya.
ujue wewe ni nani, hata kama umetoka ghetto haimaanishi life haiwezi
Ehe.
Ati
change,
Ah,
yes, change ni
unaona?
Aha, aha, aha.
kweli.
So ujue wewe ni nani kwanza, na unataka kuelekea wapi, ndio uanze kujituma.
Aha. Aha. Aha.
Unajituma na usikose kusave bana.
Aha, aha.
Hakuna ati pesa imekarangwa ati useme amina hasuli ya ghetto siwezi save ati kwa banka hapa nini.
Aha. Aha, aha, aha.
yeah.
Hapana, we ile kidogo unapata, hata kama unapatia wapi, we jaribu kuisave.
Ehe.
Kweli.
Hiyo life utakuja unakuta we ndio utakuja kutoa mzazi pale ghetto na aingie Runda, na hiyo kitu
Eh. Eh.
Sa
So
isahauliki.
hata saa hii
ghetto ni sorry papa, so ghetto ni pali mzuri, lakini always we want a better life, si ndio?
Yeah.
So usione mtu ako kwa ghetto ni kama ana hope na dream. Hebu tupe
Hapana.
Hapana.
hiyo point OT.
kitu naweza ongezea vile bwana amesema, saa hii hadi bank zimekaa mgeto, unaona?
Ati hapo.
Unaona mpaka mabank zimekaa mgeto, vile nasema mtu asave, eh? Si ati you save kwao, weka kwa bank juu hata ukitaka kutumia do yako kuna maagent, kuna mashop, unaona, eh?
Ehe.
Kuna hizi mastores ziko mageto, unaona, eh?
Ehe.
Sasa usiweze dharau ghetto, kitu hufanyika na sisi watu tuko ghetto, juu ile congestion, eh?
Ehe. Ehe.
Inakuwa sasa tumekaga hata kama kuna kitu ya kutoa watu ghetto, tuna ile ubinafsi, mtu anataka atoke peke yake, unaona?
Wewe peke yako.
While unapata ukitoka peke yako ni more expensive than mkitoka
Oh. Ehe.
Wengi.
Wengi, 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 wengi.
wengi, unaona, eh? Mkitoka ghetto wengi ni cheap, eh?
Aha.
Kuliko ukitoka useme unataka kutoka we peke yako. Sasa wakati ni watu tu unite huko hivyo ghetto, unaona, eh?
So kuna hiyo kakompe. Ehe. Good. Tuungane.
Itakuwa bado tunarudi tu hapo kule kuungana juu
Tuungane.
Kila mradi,
unacheki pia
Ehe.
unaona, watu
unacheki oh, kuungana.
So me I want us to have the last word, lakini nimependa sana point ya OT.
waungane, unaona.
Hapo ghetto mtu anataka kutoka mmoja juu hiyo congestion, kila kitu ni kama compare. Tuna compete food, unaona? Tuna compete nafasi ya kujenga, tuna compete palineza all the time uko na hiyo mentality ya competition ile unataka kukua mbele kushinda mwenzako. Lakini tukitoa hiyo mentality tujue juu dunia ni kubwa, unaona, na tunaweza toka pamoja tukanyage kwa hii dunia pale hakuna congestion, hakuna nini, we can get better, si ndio?
Ah.
So tukienda round na nataka kuanza nawe Mr. Lakwan, what can you tell the ghetto youth that sahi anataka kuingia kwa madre, anataka kuingia kwa macrime, amefika mwisho?
Kimberly, ni kweli. Kimberly, Kimberly, unacheki unaona kaa ghetto penye mimi nimetoka ghetto yangu. Ghetto yangu ni dipo.
Ehe. Ehe.
Sikatai nimegrow hapo.
Ehe.
Nimegrow for many. So unakuta mtu anataka kupiga luku, anapiga luku like tuko kwa wall si wote. Lakini sasa yeye anataka kuonyesha yako best like anapiga nini na nini. Ah ah, kitu ni hivi. Hatuko pamoja. Like sasa mimi niko better kukuli. Ghetto inakuanga hivyo yani like mimi nitakuonyesha mimi niko poa kuliko ama hivyo, si ati tuko pamoja. So mi tu narudi bado kwa ile ngoma ya Fadhe ile Wakenya tuungane.
Ati hapo
Tukiungana tutakuwa na ile, tutakuwa strong. Like mimi nikiangalia bro yangu, yani undugu, rada itakuwa safi. Ughetto pia itaki ile like self-centered.
hapo sasa.
Unafaa tu yani, angalia tukiungana rada shava.
Your brothers, you grow together. Yes, Mr. Oti, hebu tuchapie hapo point.
Sasa ningependa niseme hivi, ghetto imeanzia pali hizo ghorofa ziko mpaka huko chini kwa slums, na kutoka chini kwa slums mpaka huku hivi juu kwa magoro, watu waungane,
Hapo.
watu wa unite, ha?
Hapo.
Miradi zote tujihusishe sisi sote, tusichukue mradi tuseme ati hiyo ni ya kina fulani. Wasee pamoja.
Thank you, Oti. Hapo Mwigwe uko na advice unaweza tupea hapo, advice unaweza ambia ka ghetto youth mahali.
Mi pande yangu kitu ningeongelea hao mapanki wanajudge watu wa ghetto, wanaona ni kama wanaona mafala, lakini wajui ghetto ndio kuna maukongo.
Eh. Ehe. Ehe. Hapo sasa.
Ukiwa unakaa ghetto ndio mamilionea.
Ehe. Hapo. So mapanku wache kujudge wase wa ghetto. Unasikia? Yes, my artist Ras Gwan. Hebu tuambie.
Kabisa, mi nitakwambia hivi mazee, ukiwa unakaa ghetto usijidharau ama uone ni kama life yako iko chini sana ati haiwezi panda. Hapana, hebu wewe jiweke moral, ng'ang'ana mazee, jitume kabisa, save kitu na baadaye life itakuja ichange bana, na usahau pahali ulianzia. Watu usahau teke, si ndio?
Hapo kabisa.
Eh bana,
Alafu unaona si eti tunakwambia story kama my artist amemake, ameenda amenunua shamba, my friend. Who are you? Who are you not to make? Huyu mtu unaona hapa saizi land owner, na hiyo wakati alilelewa tu kwa hiyo ghetto in even a worse condition. So hata kujiambia ati sita make, si ndio?
kabisa
Anybody can do it, si ndio?
Kila
kabisa
Hapo sawa jeshi, hapo sawa. Podcast ama ni aje ya Ghetto Youth?
kabisa kabisa. Na bado usisahau kuna kangoma kale nimekatunga kuhusu hiyo ghetto youth, vile mazee zile vitu wanapitia.
Ati. Aha. Kabisa, kabisa.
So mazee, hakikisha umesikiza ko kangoma, ni ka audio lakini video inakaa hapo sawa.
Yes. Hapo sasa. Hapo sasa. And the full iko YouTube, si ndio?
Big up hiyo, iko YouTube, iko kila stream, si YouTube tu, iko kila Mdundo iko Spotify iko, naitwaje hiyo ingine?
Hapo sasa. Hapo, hapo. Hati Mdundo. Spotify. Woo! Hiyo ingine inaitwa Boomplay.
Boomplay.
Hapo sasa ka Boomplay.
Wote wote, kila mahali iko mazee, na usisahau kusubscribe kama unataka kubig up Joe RasGwan the Prophet, hakikisha umesubscribe ile YouTube channel na umesikiza kangoma, na bado kuna twingi pale tuna ma message.
Aha. Yes. Yes. Aha. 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 Yeah.
Ukisikiza ngoma zangu zote ni message kuhusu life ile tunapitia, ingine wale wanapitia, ile mi nimepitia, na kuhusu God.
Yes. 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 Ati.
So na usisahau kuweka God mbele. Rada shava kabisa.
Yes! In God we trust. Umesikia hiyo mambo, in God we trust.
Ghetto youth tunasuffer tu, ni kweli si tunahangaika, tunashindwa nani atakam kusimamia haki zetu ghetto. Ghetto youth tunasuffer tu, ni kweli si tunahangaika, tunashindwa nani atakam kusimamia haki zetu ghetto. Maisha ngumu, shida nayo mingi, kazi nayo kuna ile tunaweza fanya. Tufanye nini? Tumezaliwa ghetto, ni kweli ghetto youth tunasafa. Ghetto youth tunasafa tu, ni kweli si.